Nakwambia ukitengeneza hiyo nyumba, hey, nakwambia sijui kama huyo mzee anaweza enda.
Mm. Mhm.
Hawezi.
Mhm.
Unaona ile inaitagwaje? Hii yenye inapigiaga watoto manguo inaitagwaje?
Mm.
Sikumbuki vizuri, lakini inanukianga ka down.
Oh, dauni. Mm.
Kananukianga vizuri. Hebu spray hiyo nyumba yako.
Mhm. Wow, mzee anasikia wa.
Ukispray, aha, mzee anasema wow.
Anasikia. Mhm.
He, nĩ ma mũtumia ũyũ wakwa nĩ acenjetie.
Mhm.
Amebadilika, amebadilika.
Utaweza kuambia watu wamama aje wana wanalalanga na t-shirt inaitwa Segenge ni ng'ombe.
Hapana.
Na hata maybe afron, wengine wanavanga hata matroza na kijacket na anaweka jeans na anaweka mshipi. Utaweza kuwa device aje?
Mimi nitawaambia kuna unaenda tena, unaenda kitanda kulala na kwa
Na kitroza.
na unaenda kwa kitanda, ai, hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani.
Mhm. Mm, mm, mhm,
Kuna furunet nini, nguo ile, yes, ndio hiyo unaweza vaa hiyo.
mhm. Night dress. Mm, mm,
Unaweza kutafuta hata kakinyasa ka short, unaweza tafuta kakinyasa ka short, na ukitafuta hiyo kakinyasa short unaweza enda kwa bedroom yako.
mhm, mhm, mhm,
Ukiingia kwa bedroom, uliza mzee, rĩu rĩ mwendwa wakwa rĩ,
mhm, mm,
ndigwĩciria ndũkũgucia ĩriũ, nĩ ndiũĩ nĩ wagucia ĩriũ.
mhm. Ndagucia ĩrio ona mũndũ ũrĩa nĩagucia ĩrio.
Nĩ agucia ĩriũ, tondũ ndũngĩkĩaria mĩario ĩngĩ ciana ciĩ hau.
Mhm. Nĩguo.
No kaĩ thikũ ici ciana cia thikũ ici nĩ ciũhĩgĩte ũru ĩ, ũru ĩ.
Mũno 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 mũno.
Na ndĩrakwĩra ũũ pastor, mwana ũngĩona mũgĩburugana ũũ na baba wao, mwana ũcio akoragwo e sensor, nĩ amenyaga kũu nĩ kũrĩ danger.
Mhm. Mm, mm, mhm,
Rĩu ũbatiĩ ũkehingĩra bedroom yaku, ũkera mũthuri atĩrĩ, itha wa Ngirĩthi, niĩ maũndũ mau rĩ, maũndũ mau tũtibatiĩ kwarĩria mbere ya ciana.
mm, mm, mm,
Nĩ tũthiĩ bedroom itũ, tũikare thĩ, nĩ twarie, tũmenye ũrĩa tũgũthondeka mũciĩ witũ.
mm, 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 mhm,
Tondũ ciana ici rĩ, hau hatirĩ ciana, ciana cia thikũ ici cikoragwo ci ciana sharp mũno, na ndũngĩhĩngĩca mwana ona ndagĩka ona ĩmwe, nĩ amenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere.
mm, mm. Nĩguo. Ni kweli, nataka kukuuliza swali.
Ĩĩ. Mhm.
Kuna wazee wanakunywa pombe sana, wanalala mpaka kwa mitaro na wanagojewa nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nasikia wamama hata wanachukua nini majani kule Murang'a na whatever.
Mhm.
Na nyie tunaonanga, tulikuwa tunaonanga watu wakichukua majani wanaenda wakilayo wakisema wazee hata wawao ni kwa nyumba, hata hakuna kuongezeana kwa sababu hawapatikani.
Mhm. Ĩĩ. Mhm.
Wamama kama wao utaweza kuadvise aje?
Hawapatikani. Niĩ ingĩmwĩra, mimi ninajua kuna Mungu wa kubadilisha hao wazee.
Mm.
Ebu ambia huyo mzee wako, ambia shetani, we shetani, hauna mamlaka kwangu, na hiyo pombe nimeikemea katika jina la Yesu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na ninasema mimi ninaomba Mungu, mimi nikiwa bibi ya Chege, ninataka kuombea huyo mzee wangu pombe, ninajua atakuja kuacha.
Mm. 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 Mhm.
Juu pombe si kitu ya kujenga, pombe ni kuharibu.
Mhm. Mm.
Juu ameenda kukunywa, mara umeitwa, mara ameanguka kwa mitaro, mara we ndio unashindwa, ni mtoto utatengeneza, ni yeye utaendea, unashindwa kabisa.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Lakini unasema juu ni mzee wangu, wacha tu nimuendee, nimuoneshe niko na upendo na yeye.
Mm. Mhm.
Juu saa hii akiweza kufa, ninaweza fanya aje?
Mhm. Mm. Inakuwa mateso tu.
Itakuwa mateso kabisa, pastor.
Mm. Mm.
Na ninakwambia mimi ninajua Mungu anajua kubadilisha.
Mhm. Mm.
Musitenganishe wazee wenyu ati juu anakunywa.
Mm.
Hapana, mlete kwa Mungu.
Mm.
Kama wewe unaendaga kanisa, lete huyo mzee wako kwa kanisa.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah. Mmesikia watu wangu wa power. Leo tuko na mama na naongea vizuri sana. Najua itakuwa yani mtisha kwenyu vile Mungu amesaidia na tumesikia mambo mengi ya vile tunafaa kukua na vile tutaweza kukaa hata kwa manyumba zetu ili hata Mungu akaweze kusifiwa. Unajua marriage ilianzwa na Mungu Na shetani akaona ni vibaya sana, na ndiye akakuja akachokora marriage.
Mm.
So hata wa leo shetani wanga anachokora marriage, ndio kwa sababu marriage ikisimama kanisa inaenda mbali.
Mm. Mhm. Kabisa. Mm. Kweli wa Mungu.
So wapenzi, kama mzee wako anakunywa, ngomba Mungu na Mungu atambadilisha, Mungu atatenda miujiza na atakuwa mtu mzuri na ataokoka ama ataachana na hizo vitu, either anakunywa cocaine, anakunywa nini, hizo vitu zote.
Mhm. Mm. Mm. Kabisa. Mm. Aha. Mm. Mhm.
Kwa Mungu ndio kuna raha.
Mm. Kabisa.
Mwitanie kwa Mungu naye Mungu atazidi na kuwabariki.
Mm. Amen.
Kuna wamama wanachanga wazee wao, kuna wazee wanakuanga wengi sana.
Mhm. Mhm.
Sometimes hata mzee anaweka mtu vizuri, anaweka watoto wake vizuri, lakini unakuta kuna wamama wengine wanahanya.
Mm. Kabisa.
Utaweza kusema nini?
Mhm. Mimi ninataka kukuambia wewe mwenye unatoka nje ya ndoa, hata heri mwanaume tena atoke nje ya ndoa. Nakuambia, unaona mwanaume ni kitu anajificha, lakini wewe mama, aibu yenye unaonekananga, aibu, aibu. Unasemewa kĩrĩa gĩtumia gĩa cege rĩ kĩranyitirwo nĩ mũrũme kwa mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Maongeo yako wanakuongelelea vibaya. Hata ukikuwa na rafiki ukimkaribia anasema ũrĩa nĩ akũnyonia kũhũra ũmaraya. Tunasemanga ũmaraya. Baada ya hivyo angalia, hata unaona hiyo pasta hiyo hata mzee. Imagine Mungu anakuja kubadilisha. Mungu anakuja kubadilisha. Si lazima ati mwanaume akuwe na wamama wawili. Si lazima. Unaona ule wako wa kwanza. Nakwambia ukikaa vizuri, hata utawahi sikia shida yoyote, mtakaa na amani na mtaenda mbali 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 sana mpaka mumalize kulea watoto wenyu. Labda unaweza sema ati niĩ ni ithang'ani okĩte kũnjĩkania matharau. Ehe, ikara kũu, tigana na itha wa ng'ania. Kũu ũkenjerwo kũu mbuĩ, kũu nĩkuo ũkenjerwo mbuĩ, kũu ndũkanaume, kũu nĩ gwaku.
Mama anasemaga naenda, nitaenda, hata akiwa mzee ninaenda kwetu. Yaani hatukosagi kusema tutaenda.
Aendangi hakuna,
Lakini the theme is watu wakae kwa boma zao.
wakae kabisa kabisa.
Watu wavumiliane. Watu wakuwe na, yani na heshima. Na hii ni Bible inasema enyi wake watiini wazee wenu na muwaheshimu, na nyinyi waume mpende mabibi zenu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo kama wewe bwana uko hapa upende bibi yako, omba Mungu akuwekee hiyo upendo, kwa sababu najua kama hiji kama yangu tunaenda tukifade, yeah?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Kabisa. Mm.
Na kuna wazaliwa wasichana warembo warembo.
Ah, kabisa.
Kwa hivyo maybe atasahau huyu wangu tulianzana na yeye.
Mhm. Ehe.
Unajua wao wakifika miaka 50 wanasikianga ndio wameanza kuwa wa vijana.
Eh. Kijana.
So wewe mwanaume uko pale, hata bibi yako ukiona anaendelea kufade, hata wewe bwana una fade.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo vumilianeni, ndio hata watoto wenyu wakuwe na life poa.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Watoto wakikuja nakuta baba, wanakuta mama, wanafurahia.
Kabisa kabisa. Mhm.
Kwa hivyo na wewe kama mzee wako amekusumbua sana, omba Mungu, kwa sababu mke mwema ataweza kutoka na wapi?
Mm. Mhm. Mm.
That is Proverb 31.
Mhm. Mhm.
Inauliza mke mwema atapatikana wapi?
Mm. Mm.
Hawapatikani. Mutumia ngatha ndonekana oguo. Ni wale wanajisacrifice na wanasimama na marriage inaendelea.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hivyo stay tuned, kwa sababu mambo ni mema.
Mm. Ah.
Mambo ni mema na ni mema.
Aha.
Urenda ate? Mmesikia ni vizuri tusimame na marriage zetu, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo Mungu awabariki, tuendelee kushikana, tuendelee kuassist one each and one another, na Mungu ataendelea kutubariki na kututia nguvu.
Mhm.
Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki.
Ah.
Ni vizuri sana mmesikia hii habari, na wale mtasikia hii habari na nitaweza kukujenga kwako.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo na kama unataka part 2, subscribe hii.
Mm.
Ukisubscribe hii tutaleta part 2. Na tume appreciate Nancy Njeri kukuja. Mungu akubariki sana, kwa sababu najua watu wengi watafurahia sana.
Mhm. Amen, Pastor. Kabisa kabisa.
Kwa hivyo Mungu abariki, Mungu aendelee kuwainua, Mungu atende mema.
Amen. Amen.
Subscribe, share, comment and like.
Mhm. Amen. Mm. Amen.
I salute you. God bless you.
Amen.